Ni kama ni wa kisasa zaidi na huenda wamechukua ramani ambayo sio ya viwanja vya hapa karibuni.
Allianz Arena ile baba.
Kwa sababu ukiangalia
Unaelewa? Yanga asili yao ni pale. Tunavyoatania Gongowazi, sijui Chula, sijui Jangwani, ni pale na vikao wanafanya pale pale.
Jangwani pamejaa matope, maji nyumbani Masaki.
Sisi asili yetu iko wapi?
Kuna baadhi ya watu hata kwenye comment ya pale pale uwanja unapoonyeshwa wanasema ya kwamba hii itakuwa ni kampeni ya uchaguzi ujao.
Chagamba iwe kampeni hivyo Chagamba asili yetu kwanza sisi tumeanza kuipoteza kitambo.
Ukweli Simbazi,
Lakini Yanga anampeleka GSM pale kwenye asili chimbuko la Yanga.
unataka tuzungumze?
Yaani kama bati bovu GSM ananikumbusha unajua nani? Yule steka ananikumbusha Meddie Kagere. Yule jana ana mambo mengi yule.
Ana mambo mengi yetu mchede golini tu. Na mimi anachonifanya anapiga on target. Zamani ulisema ya kwamba mimi nitakuja kuamini mpaka nikiona wakipandisha. Ukanikumbusha. Manji alipeleka mpaka greda pale.
Ndio.
Mwisho wa siku pale hakuna kilichoendelea. Hii inakuaminishaje kwamba
Wapasua sana pale wanapoteleza na ujumbe unafika. Lakini Chagamba kwenye ukweli lazima tuongee ukweli. Chagamba tukio alilofanya jana mimi lakini mbona ukiangalia hii timu kama vile tumeweka wanawake zetu.
Ngoja kwanza. Nani akimaanisha nini?
Aibu.
Kwa mnatakiwa muombee Yanga wafanikishe hili.
Wafanikishe. Yanga akifanikisha mimi nakwambia Chagamba mwaka hatuna na sisi tunajenga.
Mmejenga.
Unaona? Kwa sababu bwana chama linatulia. Lakini kuna makaburi mengine Chagamba yanafufuka yenyewe.
Yenyewe yani unakuta maiti ipo juu.
Chagamba sisi basi tumeidiwa lini? Tatu.
Kama ni binadamu iko hivi.
Hawakujenga. Tena hata hiyo 50% mimi naona kafanya fair sana.
Angepiga nyingi kwake.
Kafanya fair mno. Na kaonesha kabisa kama lile chama nalikubali. Bakhresa kajenga uwanja wake. Leo hakuna mtu Chagamba anampangia mtu masharti yote ya kufanya mazoezi muda wote. Wewe ukitaka kwenda kucheza mechi yoyote unafuata ratiba ya Bakhresa.
Ya kwake.
Uwanja afa kaingia ndani akaufinya uwanja. Chagamba alipiga mashine. Yaani baada ya kujijua mimi nipo peke yangu. Kuna watu watatu wananifuata. Chagamba yule wiki unaweza kusema mwanamume.
Miraji, hivi umegundua
Kwanza na spidi. Alafu Chagamba anapiga mitungi.
na kumtoka mtu ni kitu chepesi mno. Kwa sababu furaha mashabiki
Angalia miundombinu. Sasa hivi Yanga anafanyia kikao nyumbani kwake. Sisi kikao tunafanyia wapi?
hapa hapa. Nyinyi mnafanyia Masaki.
Angalia nyumbani kwake ile mashine Chagamba.
Lakini Miraji yule golikipa wako kwanza ana mwili mdogo ila anapiga.
Chagamba yule golikipa.
Anapiga.
Yule golikipa nimemfuatilia kama mechi mbili ya JKT wameongoza. Umeona mpaka yeye anakuja kurithishwa pale. Wa 6,000 tu hajajenga.
Ule wabunju hauna hata kwanza tuzungumzie muonekano wa ule uwanja.
Wa 6,000. Baba.
Ule uwanja tuzungumzie.
Baba. Baba, ile ramani chuma idondoke kweli.
Uwanja GSM.
GSM Chagamba lile ni funzo kwa matajiri wote waliokaa muda mrefu kwenye hivi vilabu.
Karibu sana Finest, karibu Touchline, mahali pekee ambako sisi lugha tunayozungumza ni michezo. Na nikakumbusha kwamba nimekuja kumtembelea Miraji mara moja uwanja wa Songasi nyumbani kabisa. Yaani hapa Miraji akisema niteni maji ya kunywa, watu wameleta moja kwa moja. Sawa ya kwamba tunawezeshwa na KingBet ambao wanakuwezesha wewe kubashiri kifalme, lakini vile vile kushinda kifalme. Hawa wanakupa ofa ya kufungua akaunti yako mpya na KingBet, unapata shilingi 2000 kama kianzio cha mkeka wako wa kwanza, lakini utakapowekeza shilingi 1000 na kubashiri katika mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, basi utaingia kwenye draw ya butua kwa buku ambayo hii inakupa nafasi ya kujishindia vitu mbalimbali, friji, bajaji, pikipiki pamoja na TV. Bashiri leo na KingBet ili uingie katika draw tofauti tofauti ambazo zinakuwezesha kushinda zawadi tofauti tofauti. Usisahau ya kwamba tuko na Serenity Sauna anayekupa mazoezi tiba ambayo haya lengo lake kuu ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili ikapate kupambana na magonjwa nyemelezi, ambapo hapo utapata huduma kama sauna ambayo yenyewe itakuondoa taka mwili pamoja na kukuondoa sumu mwilini, kuacha mwili wako ukiwa fresh kabisa. Bila kusahau zipo huduma zingine kama sauna, spa pamoja na masaji. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Twende Ride, wajanja wote, madereva wote wajanja wanapatikana Twende Ride, na abiria wote wanaohitaji kupata usafiri wa haraka zaidi hapa jijini Dar es Salaam kuepukana na foleni wanatumia Twende Ride. Wewe unasubiri nini? Pakua application ya Twende Ride leo ama abiria, lakini vile vile kama dereva jiunge, jisajili, uanze kula vichwa vingi ambavyo vinapatikana Twende Ride. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Miraji, jana kulikuwa kuna matukio mawili makubwa. Cha kwanza, Young African wameenda kutuonyesha jumba lao sasa.
Ndio.
Yaani pale panaitwa Old Trafford yao. Umeiona? Kali sana. Imezidi, kuna sehemu kama hazipungui.
Hapana, ile si asili yao.
Asili yao, kijani njano.
Ile asili. Unajua Chagamba, hivi vitu vya asili hivi tusivipoteze sana. Ushanielewa? Tunatakiwa tuoneshe hii asili ya Simba, hii asili ya Yanga.
Kwanza hata kwenye rangi zenyewe.
Jezi natakiwa asili ipatikane. Yaani sehemu kubwa sana asili iwepo. Sio unanielewa Chagamba ya?
Yaani nilikuwa natamani kuona rangi nyeusi imeongezeka pale.
Hapana Chagamba, asili ya Yanga ni njano na kijani.
Ndio.
Hivyo hizo rangi nyingine ni madoido tu. Lakini asili ya Yanga njano kijani, asili ya Simba nyeupe nyekundu.
kabla hatujazungumza Ndio. Sasa Miraji, kabla hujaenda kuzungumza walivyovizungumza, kwanza tuzungumzie muonekano wa ule uwanja.
Baba, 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 ile ramani chuma idondoke kweli.
ule uwanja. tuzungumzie. Chuma kidondoka kweli yani.
Mzee wangu, umeona kwanza pale VIP?
Nimeiona Miraji ile hata Mamelodi Sundowns uwanja wao sio ile.
Hatari sana baba. Yaani kuna viwanja vingine vina sehemu kubwa. Umeona sehemu ya mashabiki.
Ndio.
Sehemu ya wanachama kwenda kutazama mpira.
Ndio.
Lakini ukiangalia ramani
ya uwanja na ilivyotengenezwa kama uwanja wa mwaka wa mbele
wa Yanga baba, 20,000. Lakini mzee wangu ina vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi sana mzee wangu.
Cha kwanza mimi napenda ile idadi.
Chagamba, ukiacha idadi.
Yaani idadi ya watu 20,000 ni idadi ambayo unaweza ukaimanage, yani ukaidhibiti.
Sasa Chagamba, watu 20,000 unajua wengi sana.
Mno, mno.
Chagamba, sisi tumecheza dabi watu 10,000. Tumecheza dabi watu 15,000. Sasa chuma 20,000.
Maana yake ni kubwa.
Yanga Dabi njoo nyumbani unakataje?
Sawa sawa.
Wewe unakataje?
Unacheza.
Alafu tambua ile chuma miezi 18.
Yaani hapo ndo muda utakuwa umezidi mwingi.
Miezi 18. Yaani mimi na wewe tunazungumzia misimu hii Msimu wa tatu Yanga anacheza kwake.
miwili.
Msimu wa tatu Yanga anacheza kwake.
anacheza kwake.
Ushanelewa?
Ndio.
Manake 8 8, si ndio? Haya huku 4 4. Manake 8 ongeza 4 mwaka, 8 ongeza 4 mwaka. Wapi miaka hii?
Miwili.
Miwili.
Wanakosha kuletea chuma.
Manake miezi 24 wape. Wewe ongeza. Ushanelewa? Wao siku 18. Wewe pale waongezee 6. Kutoa toa na ile vumbi vumbi nini na nini nini.
Ule Miraji ukitamatika hakuna kutoa
vumbi vumbi, yani si unajua yani kutoa ile miaisho miayusho ndo vumbi vumbi hiyo. Ile miaisho miayusho.
Uwanja ni kama ni wa kisasa zaidi na huenda wamechukua ramani ambayo sio ya viwanja vya hapa karibuni.
Allianz Arena ile baba.
Kwa sababu ukiangalia ni kiwanja ambacho kinaona hadi matukio atakao, yani kinakutengenezea vitu ambavyo hata Yanga hawana kwa sasa hivi. Kimeshaandaliwa hivyo.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. GSM ipo mbele ya muda.
Kivipi?
Shanelewa.
Kivipi?
Yanga wapo nyuma ya muda. Unajua Chagamba, Simba na Yanga miaka 90 kwa 91.
Ni miaka mingi.
Ni wakubwa sana. Ushanelewa? Wamepita matajiri wengi, wadhamini wengi na ni damu kwa hivi vilabu. Yaani kabisa chimbuko ni damu. Lakini Chagamba hakuna chochote ulichokifanya zaidi ya matokeo.
Ndio.
Ushanelewa? GSM ana muda mchache sana. Ndio maana nikakwambia yupo mbele
ya muda.
Muda wa GSM pale Yanga ni mchache mno. Yaani Chagamba kama vile ninavyofumba macho hivi na kufumbua. Ni mchache sana.
Kwa sababu ana mwaka wa 5
Mo ana miaka mingapi Simba? Chimbuko kazaliwa pale Unyamani. Wazee wameongoza. Umeona mpaka yeye anakuja kurithishwa pale. Wa 6,000 tu hajajenga.
Ule wabunju hauna hata
6,000 tu hajajenga. Hatua mwisho Chagamba kuna vitu vingi hatutaki kuongea. Asili ya Simba ipo wapi? Tuzungumzie mimi na wewe sasa hivi asili ya Simba ipo wapi? Mimi ukiniuliza mara moja asili ya kwenu wapi, mimi nakutajia kwetu. Na mazingira hayo tukienda Chagamba unaona kabisa kweli mara moja akatokea hapa. Ushanelewa? Yanga asili yao ni pale. Tunavyowatania Gongowazi, sijui Chula, sijui Jangwani, ni pale na vikao wanafanya pale pale.
Nyumbani.
Asili yetu iko wapi?
Masaki.
Simba asili yake Masaki.
Yaani sasa ndio uko Masaki.
Unapoambiwa dabi ya Kariakoo Masaki. Dabi Kariakoo ipo Masaki.
Mtokee wote Kariakoo kweli.
Asili yetu kwanza sisi tumeanza kuipoteza kitambo.
Msimbazi.
Lakini Yanga anampeleka GSM pale kwenye asili chimbuko la Yanga. Yaani kama bati bovu GSM analiona. Kama toilet imejaa GSM anaona. Sijui unanielewa? Ndio maana Yanga hawataki kuipoteza asili yao. Kifuu hiki hiki wanachokipigia kelele na sisi ndo tunatoa dude hapa hapa. Chagamba, achana na kitu ambacho kinachoitwa pesa kwenye dunia hii. Achana na kitu kinachoitwa pesa kwenye dunia hii Chagamba.
Kwa Miraji, kumbe nyie pale kwenu ndo yani kama ni
Chagamba, ndio maana nakwambiaje GSM yupo mbele ya muda, ila Yanga ndio wapo nyuma ya muda kwa sababu na wamepita mabosi wengi Kakaa muda mchache sana.
wana miaka 91 ambao wanaipenda Yanga.
Yaani GSM pale Yanga kama vile ana siku moja kwa matajiri ambao walokaa pale Yanga. Na lakini hata ule uwanja wa 6,000 watu kuingiza 6,000.
Kiwanja cha mazoezi tu.
Acha cha mazoezi Yanga alishakumiliki.
Kisha kumiliki.
Walishakumiliki Yanga kukaa kambini pale kwao, kurekebishwa, kulala pale pale. Yanga walishafanya. Kile kiwanja cha kuchezea mechi watu 6,000.
Kikuwepo na hakipo.
Matajiri kibao hawajai kujenga. GSM anaenda kutoa. Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho mona kuamini kitendo kilichofanyika jana kama sio kweli. Mimi ni mtu wa mwisho.
Sasa Miraji, hapo ndo pa kuzungumza zaidi. Wewe unasema utakuwa mtu wa mwisho, lakini jana nimeona kuna baadhi ya watu hata kwenye comment hapa pale uwanja unapoonyeshwa wanasema ya kwamba hii itakuwa ni kampeni ya uchaguzi ujao.
Chagamba, iwe kampeni hivyo. Chagamba, kampeni ya uchaguzi ujao, yule GSM na injinia wake, nani wa kumpinga pale Yanga? Hebu niulize nani?
Hawakosekani Miraji, hawakosekani binadamu.
Chagamba, hata kama kipatikana
Nguvu
30% ya hawana. Yaani 30 tu hawana kwa vitu walivyovifanya Chagamba.
ya kuwatoa wale.
Ukienda kwenye matokeo na kuumbua. Ukienda kwenye mifumo ya mpira wa kisasa na kuumbua. Leo hii wanachama wa Yanga hai wanajulikana. Hai wanajulikana.
Ndio, yule aliyeingia sasa hivi na muda huu
Na mapato akikaa chini wakipiga mahesabu wanachama hai wanayajua. Wamepita wangapi?
wengi wengi,
Alikuwa inapotea tu. Sijui unanielewa? Madhaifu yapo Chagamba, tukatai. Ukienda Old Trafford, ukienda Munich, ukienda Milani, madhaifu yapo tukatai. Lakini Chagamba, tambua GSM yupo mbele ya muda, ndio anaanza. Kwa hiyo madhaifu yake Chagamba, hii ndio chachu ya kuitengeneza Yanga bora.
lakini
Unaweza ukasema mbona kiasi cha jezi hakijulikani? Ni dhaifu la GSM, lakini atalifanyia kazi.
ambalo pia
Lakini angalia Yanga sasa hivi. Angalia Yanga sasa hivi ilivyo. Angalia furaha. Sio unanielewa?
matokeo wanayopata kwa sababu furaha mashabiki
Angalia miundombinu. Sasa hivi Yanga anafanyia kikao nyumbani kwake. Sisi kikao tunafanyia wapi?
hapa hapa nyinyi mnafanyia Masaki.
Angalia nyumbani kwake alivyorekebisha, kaona kabisa toilet imejaa. Rekebisha toilet. Bati inavuja, vua bati. Umeona?
Weka jipya
Weka jipya, weka rangi asilia kabisa hapa hapa kwetu. Pale Ghalibu kadondoka.
hazipauki
Ghalibu kadondoka pale pale. Yanga anachinja mbuzi pale, Yanga anachinja kondoo pale, Yanga anachinja ngamia pale, Yanga anachinja ng'ombe pale kwao nyumbani.
pale, anachinja ng'ombe pale nyumbani. Hivi kwa mfano nyewe matukio hayo yakitokea mnapeleka wapi? Mnataka kuchinja ng'ombe Simba, mnapeleka
Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, asili ya mnyama inapotea.
Msimbazi pale.
Msimbazi.
Unaweza jengo linaweza kauzwa.
Tuna matajiri wangapi? Tunabanwa, vua la pembeni. Vua la pembeni. Tuna matajiri wangapi Chagamba? Sisi tunabanwa, vua la pembeni. Umeona mule mule ndani zirekebishwe ofisi, vikao vidogo vidogo vifanyike mule mule.
Kwa mfano ile ina flow nyingi.
Kama kelele iwepo kwa jirani, lakini Chagamba unapokuwa nyumbani kwako, Chagamba ni rahisi kurekebisha.
Tena jengo.
Lakini Chagamba kama kikao unafanyia kwa jirani, Chagamba huwezi ukajua kama nyumbani kwako choo kimejaa.
Kwa sababu wewe ukai nyumbani.
Sasa wewe ukae nyumbani. Wewe ukija umefanya kikao Jumapili saa 4 saa 6 umewasha gari mjini.
Utajua.
Alafu tena umefanya kwa jirani. Wewe nyumbani kwako au chimbuko lako Chagamba unajuaje kama nyumba ina umeme?
Unajuaje kama umeme huo unakatika?
Hujui. Lakini Yanga sasa hivi wanajua.
Tena
Angalia mashabiki wao. Unakuta wanatoka mikoa mbalimbali, hawaulizi kikao wapi.
wanafikia pale, wanaonyesha moja kwa moja.
Sisi leo hii ukisikia Simba wana tukio unauliza, jamani ni wapi?
Wapi?
Bunju? Au wapi?
Ama kule wapi mlikoenda kuna niko zindulia jezi zenu?
Masaki. Wapi? Ni Masaki.
Ulikoenda ni Masaki kwa domu.
Masaki au Masaki? Hata uelewi asili yako ipo wapi. Ushanielewa?
Changamoto
Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba. Kitu anachokifanya GSM. Umeona? Kitu anachokifanya GSM.
GSM
Chagamba, lile ni funzo kwa matajiri wote waliokaa muda mrefu kwenye hivi vilabu. Sijui unanielewa? Yaani GSM yeye alitakiwa aige kwa Mohamed Dewji. Sijui unanielewa? Mohamed Dewji Chagamba ana miaka mingapi unyamani?
pale ni mingi.
Lakini sasa hivi Chagamba mimi nakwambia kuanzia Jumatatu, umeona, kuendea mbele utaona sisi tunaposti ramani, tutatafuta vikao vya Inzago tutaweka pale.
Wataenda wa China pale.
Kupunguza pressure ya mashabiki wasipige sana mawe. Lakini Chagamba anatukosea. Umeona GSM Chagamba anatakiwa ombewe dua.
Na wanayanga wote.
Na wanayanga wote na wapenda soka wote.
Kwamba jamani anaenda kuweka alama.
Kwa sababu sisi ni kula na doto. GSM anavyofanya ni funzo kwa mwingine.
Mtafanya tu.
Tutafanya kwa aibu.
Mtafanya. Kwa mnatakiwa muombee Yanga wafanikishe hili.
Wafanikishe. Yanga akifanikisha, mimi nakwambia Chagamba mwaka hatuna na sisi tunajenga.
Mmejenga.
Mimi sitakwambia.
Yaani vile vipingamizi vyote vitapotea.
Na mimi Chagamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwa, yani mimi tukio nililoliona pale jana nimeanza kulifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Yani kuamini ile Chagamba ni nzago mawagawaga, sio kweli. Yani wewe Chagamba hivyo kwa sasa hivi GSM engineer hivyo Chagamba waende kwenye uchaguzi nani watu? Yani nani Chagamba nani ataleta bato?
Nani unajitokeza kusema kwamba mimi nampinga huyu nichukue nafasi yake?
Nani ataleta bato? Hata kama ukipinga Chagamba 30% hawafiki.
Kwanza pointi una.
30 hawafiki.
Lakini Miraji
Chagamba ukienda kwenye matokeo, si ndio? Yanga wamepoteza nini ndani hapa?
Kuna walichokipoteza Bado toka siku engineer anaahidi, Toka siku engineer anaahidi ya kwamba tukikosa ubingwa niulizwe mimi.
Bado hapo. ligi wanaongoza wao. Ligi wanaongoza wao. CRDB bado wapo, si ndio? Sawa, Chagamba tumemfunga Muungano, si ndio? Tumetoa suluhu mechi mbili. Angalia matokeo ya Yanga ndani ya miaka 4 mbele yetu sisi.
Back to back mnabutuliwa.
Haya, Azam kasuluhu mchezo wa kwanza, Muungano kachukuliwa. Unaona kabisa ni timu ambayo inapambania furaha ya mashabiki wake. Umeona? Timu inapambania furaha ya wanachama wake. Chagamba.
Alafu bado unaletewa na uwanja.
Hivyo vitu vingine haviwezi kufanyika Chagamba bila madhaifu. Lazima yatokee madhaifu, alafu ndio engineer au GSM waje mbele.
Na hawa ni binadamu. Na hawa ni binadamu.
Chagamba tunawapasua sana pale wanapoteleza na ujumbe unafika. Lakini Chagamba kwenye ukweli lazima tuongee ukweli. Chagamba tukio lolifanya jana, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Chagamba ile sio kweli.
Sasa Miraji, mimi nina swali moja.
Unajua Chagamba, mimi nakwambia ukweli. Umemwona Ghalibu na GSM yake. Chagamba kitambo tu Ghalibu tajiri, kitambo tu GSM ipo. Lakini Chagamba GSM kutambulika kwenye ramani ya dunia, ukubali ukatae, kupitia Yanga.
Ni kupitia Yanga. Bas. Mimi mwenyewe nimemfahamu kupitia pale.
Ushanielewa? Kuna vitu vingi anaongeza kupitia Yanga. GSM kaongeza maji, mimi na wewe mashahidi kwenye macho yetu mawili.
Kaongeza mpaka nani kinywaji kile cha Boost.
Umeona? Ehe, akiwa Yanga sijui Boost akiwa Yanga.
Boost. Sasa hivi ana soda zote.
Sasa Chagamba hawa watu mimi nawalipa nini? Umeona? Na mimi ninavyoondoka, si ndio?
Wamempa faida pia.
Kizazi changu na mimi mwenyewe nakumbukwa na nini? Matokeo Chagamba utakumbukwa tu, lakini matokeo yanabadilika.
Yatasahaulika tu. Ukishalipa tu yale matokeo basi.
Shasoma. Leo hii Benjamin Mkapa katangulia mbele ya haki, si ndio? Lakini Chagamba kila siku kiniletea maiki mimi namtaja Benjamin Mkapa.
Na huenda hakuwa hata mwanamichezo hivyo.
Shanielewa?
Ndio.
Kupitia lile dude. Sasa GSM anajua kabisa mimi muda wangu ukifika nitaondoka Yanga, nitaendelea na mambo mengine, lakini mimi hapa Yanga mimi naacha kitu gani?
Ndio. Nitaondoka, lakini
Kizazi na kizazi kisinisahau, najenga dude.
wanikumbushe.
Chagamba, hivyo ndo vitu ambavyo viongozi wakubwa wanatakiwa wajenge kwenye mpira. Yaani kwenye mpira Chagamba, ukitaka usisaulike, kizazi na kizazi.
Uache alama, sio matokeo.
Chagamba sio matokeo. Leo hii tunamkumbuka mzee wetu Dalali. Umeona, kila siku tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na amjalie umri mrefu. Umeona, zaidi ya ule aliokuwa nao kupitia kule Chagamba, kupitia Bunju.
Alipambania Bunju,
Leo hii tunajidai na Bunju, tuna uwanja wa mazoezi, tunawasomea Yanga.
ni nguvu ya mzee Dalali.
Chagamba tunamkumbuka nani?
Mzee Dalali.
Dalali. Sasa hawa ambao wenye mapesa mengi, umeona, wanatakiwa sasa wakamuoneshe Dalali, mzee wetu ulianza, sisi tunafuatia.
Na pia kuna Simba Day ambayo imekuwa kama kikao cha familia sasa hivi, alianzisha yeye.
Hey, angalia Simba Day kaanzisha yeye, watu kibao wamekuja na day zao, lakini tunajua ndio maendeleo ya mpira, ndio chachu ya mpira siku zote.
Mnatoka maeneo tofauti na ni sherehe inayopendwa mno.
Harakati anaanzisha mtu mmoja, wengine wanafuata.
Mtu mmoja ndio, ndio
Shasoma Bakhresa kajenga uwanja wake. Leo hakuna mtu Chagamba anampakia mtu masharti yote ya kufanya mazoezi muda wote. Wewe ukitaka kwenda kucheza mechi yoyote unafuata ratiba ya Bakhresa.
ya kwake mwenyeji.
Bwana, mimi muda huu wanangu wanafanya mazoezi Team C.
Kwa huu muda hauruhusi kutumika,
Huu muda hapana. Wewe kama unaweza kucheza saa 6 uchomwe na jua mpaka saa 7:30.
njoo maana saa 8 pia kuna vijana wangu wa A.
Saa 8 kuna vijana, kwa hiyo nakupa lisali 1:30. Kama unaweza njoo.
Ndio utapangiwa tu,
Kwake utampangia vipi?
ndio
Uwanja unachukua takriban watu 8,000.
peke yake, ila unamtosha tena kwa matumizi makubwa mno, na umekiona kitu cha quality kile
Unamtosha ni kwake. Si unaelewa Chagamba? Si unaelewa? Angalia Chagamba. Ukienda pale Azam Bakhresa Chagamba, yani iwe mchana iwe usiku, wewe huna hata pressure kuangalia game. Hauna pressure kuangalia game Chagamba.
fresh
Mvua inyeshe sinyeshe, mpira unatembea. Ni kwake nyumbani.
nyumbani.
Sasa Yanga wao wapo nyuma ya muda, lakini ukimwangalia Ghalibu, GSM, Engineer Chagamba wapo mbele ya muda, yani wana muda mchache sana toka wapo pale Yanga.
Miraji, mimi nina swali moja ambalo mara nyingi sana tumekuwa tukilizungumza. Wewe umewaona viongozi tofauti pale Yanga ambao walijaribu kutaka kujenga uwanja.
Ndio.
Na kuna kipindi mwanzoni hata GSM wakati wanazungumza kuhusiana na uwanja zamani, ulisema ya kwamba mimi nitakuja kuamini mpaka nikiona wakipandisha. Ukalikumbusha. Manji alipeleka mpaka greda pale.
Ndio.
Mwisho wa siku pale hakuna kilichoendelea.
Ndio.
Hii inakuaminishaje kwamba GSM anaweza akafanya jambo?
Sana. Safi sana Chagamba.
Manji alileta mpaka magreda.
Safi sana Chagamba. Chagamba Manji alikwenda, tunaweza kusema Chagamba kama mfadhili. Unajua Chagamba mfadhili wala hahitaji mkataba.
Sawa sawa.
Yaani kile anachokipata na kuleteni chochote, si ndio?
Anakuletea ni kama mtu anayejitolea kwako.
Usijui unanielewa? Ndio maana Manji aliweza kupeleka magreda kwa sababu alikuwepo kama mfadhili. Mimi nafanya afu nyinyi wenyewe mtanifikiria. Lakini Chagamba kitendo kilichofanyika jana, Chagamba kile sio ufadhili. Kile sio ufadhili.
Sio fadhili.
Yale ni maelewano ya pande zote mbili.
Yule hakuwa na maelewano ya pande mbili.
Yule hakuwa na maelewano. Yaani yule alikuwa kama mfadhili.
Yaani aliamua yeye kama yeye.
Chagamba hii fulana inakutosha. Poa mwanangu vaa.
Vaa.
GSM Chagamba, yale ni maelewano.
Kumbe yale ni maelewano ya pande mbili.
Yale ni maelewano.
Yule alikuwa mfadhili tu.
Yale ni maelewano. Ndio maana dunia imejua wanasheria walikuwepo, maona wa GSM na wanasheria wa Yanga walikuwepo.
Pande zote mbili.
Pande zote mbili. Wewe utachukua asilimia fulani na mimi nitachukua asilimia fulani.
Hapa sasa ndo
Hii asilimia itatoka huku na hiyo asilimia itatoka huku.
huyu atawekeza hichi na huyu atawekeza hichi.
Mimi nitawekeza hiki, nitawekeza hiki. Sasa Chagamba ukishaona hatua kama ile, yani pale pale ujenzi unaweza ukaanza kwa sababu tayari pale ujue Chagamba.
Tayari tena kile ambacho anahitajika Yanga kukitoa kipo.
Yani pale kama tenda yule ndo kashinda tenda. Yani kama serikali wametangaza tenda, wameangalia, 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 wamechuja, wamechambua, huyo hapa njoo tusaini.
Wamechambua. Lakini Miraji, kuna jambo pia hapa.
Sasa wewe Manji umeona wapi alisaini?
Asikuona.
Manji hatua mwisho akataka mzigo apangishwe.
Ah, wakamkatalia.
Umesahau, nipangisheni miaka 10.
Nikumbuka. Wakamwambia we.
Hiyo miaka 10 yenyewe ni yani kwa sababu tayari yule alikuwa kama mfadhili. Sasa kashachukulieni mimi na kuwezeni. Chochote nitachokwambieni nyinyi mtakubali. Ndio maana alivyolopoka tu lile jambo watu wakaona huyu vipi huyu? Mtu mwenyewe hapa tumekufadhili tu.
Anatuchukuliaje?
Tunakupa umaarufu sisi. Hatua mwisho mzigo tukupangishe kwa maelewano gani? Maana yake yule Manji katika kupanga pale kwake yeye, si ndio? Kwa panga pale Jangwani. Angeandaa mkeka wake, angewapelekea viongozi wa Yanga, afu angeuchuja. Hiki hatukitaki, hiki tunakitaka. Sisi tunahitaji hivi. Wangeenda kusaini. Chagamba huo sio ufadhili. Ndio kitu alichokifanya GSM. Ule sio ufadhili.
Sasa Miraji, hapa kuna changamoto nyingine tena. Jana baada ya kutangaza zile asilimia zile 50 kwa 50, watu wakasema ah we.
Ndio.
Hapa kama kuna mtu anataka kupigwa chini kwa sababu zile asilimia na kwaje zinalingana pande zote mbili.
Chagamba, wewe ukisema asilimia zinalingana pande zote mbili. Mabosi wangapi walikuwepo pale Yanga, si ndio? Chagamba hawakusema kama nyinyi Yanga chukueni asilimia 70, mimi nichukue 30, si ndio? Na Chagamba hata kama wewe utapinga hiyo asilimia 50, si ndio? Hebu mlete basi huyo ambaye umeona ataitupa sisi asilimia 60 au 70, yeye akachukua 30.
Yeye achukue hiyo ndogo ajenge.
Kama huyu unamuona sio poa, anazingua, basi aje huyo ambaye hazingui. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, ule sio ufadhili.
Makubaliano ya pande mbili.
Yale ni makubaliano ya pande mbili, yule anaweka hela. Umeona, na hela inayokuwa pale sio ya kitoto. Yeye anafaidika na nini? Yeye anafaidika na nini? Mpira ni mchezo wa pesa. Mpira unaingiza pesa. Ushanielewa? Matajiri wanapokuja kuwekeza nao wanahitaji faida.
Pesa hiyo.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa hii faida tunapataje? Ndio maelewano sasa hapo kwenye ile mkataba. Nyinyi mtachukua hiki, mimi nitachukua hiki.
Mimi nitachukua hichi.
Mimi nitachukua hiki, mimi nitachukua hiki. Wewe kama hutaki Chagamba, miaka 90 mbona hujajenga?
Na ulikopo nao asilimia 70 kwa 30.
Si ulikuwa nao asilimia 70 kwa 30, wewe akupe 70, wewe yeye achukue 30. Miaka 91 wamejenga nini? Cha 6,000 tu hawakujenga.
Kama ni binadamu iko hivi.
Tena hata hiyo asilimia 50 mimi naona kafanya fair sana.
Angepiga nyingi kwake.
Kafanya fair mno. Na kaonesha kabisa kama lile chama nalikubali kwa kiasi anachokiweka pale. Yaani mimi hata kama angesema bwana sikilizeni, huu uwanja wenu mtacheza hapa, mazoezi mtafanya hapa, lakini mapato yote nachukua mimi.
Nitachukua mimi.
Sawa. Miaka 90 wewe ulifanya nini?
Ila uwanja ni wa kwenu.
Miaka 90 wewe ulifanya nini?
Wewe ulifanya kitu gani?
Ulifanya nini?
Kama unataka kukataa.
Wewe umeshindwa kushiba kwenye sahani, utashiba kwenye kijiko. Yaani wewe umechukua kijiko ndio unakombeleza tena hiki kimoja.
Toka lini?
Kwenye sahani pale mtonge unaweza ukapiga wote fresh, umeshindwa kushiba.
Unataka ushibe kwenye kijiko?
Mwiko tuliopakulia pishi ndio unaong'ang'ania mwiko tunatotoa vitonye. Ah, na kazia kazia ulo huo.
Kwa Miraji hapa kuna haja ya nyie sasa kujifunza jambo.
Mimi nakwambiaje Chagamba? Simba na Yanga ni kulwa na doto. Chagamba, haki lillahi, mimi naongea kutoka moyoni. Mimi namwombea dua yule mwamba aanze ujenzi mapema.
Huku pia mtaanza huku.
Chagamba, unajua Chagamba sisi hatutaki kufufua makaburi kwa sababu umeona, kwa sababu bwana chama linatulia. Lakini kuna makaburi mengine Chagamba yanafufuka yenyewe.
Yenyewe yani unakuta maiti iko juu.
Chagamba sisi basi tumeahidiwa lini?
Hii basi.
Mpaka leo bado nati natafutwa kwa ya kukazia.
Inafanywa branding.
Chagamba basi tumetangaziwa lini?
Muda.
Eh?
Muda.
Eh?
Muda. Kwa hiyo ni kama yani hii ni kama sasa maiti imefufuka yenyewe.
Ligi itaisha hapa. Tunaenda tena Simba Day. Kwa mara ya kwanza mimi ndo naona gari imeagizwa imechelewa. Kwa mara ya kwanza. Basi sisi tumeidiwa kabla vita Irani na Marekani na Israeli haijapigwana na wala viashiria hakuna.
Kwa hiyo Miraji unaamini kabisa kwamba pale kile chuma kinasimama kile.
Chagamba, GSM, Ghalibu, engineer wapo mbele ya muda.
Yanga tu ndo walikuwa nyuma ya muda.
Yanga mpaka sasa wapo nyuma ya muda.
Mpaka sasa bado wako nyuma ya muda.
Sasa wapo nyuma ya muda.
Sasa Miraji,
Lakini wale ndo wapo mbele ya muda. Sasa wanajaribu kuwaforce hao waliokuwa nyuma ya muda waende nao sawa.
waende nao sawa kwenye muda.
Sasa ndo kuna vitu ambavyo wanavitengeneza ndo wataenda sawa, kwa sababu tambua afu Chagamba, unajua kuna kitu Chagamba mimi ndo kinaniuma zaidi.
Kipi hicho?
Chagamba tambua ndio dude la kwanza lipo mjini ujue.
Tauni.
Unajua Chagamba kule kino Crane kule Mwenge sio mjini ujue.
Sio mjini, sio city center ile.
Umeona huku Chamanzi hiyo sio mjini ujue. Benjamin Mkapa pale sio mjini, mjini pale. Yaani Chagamba pale kuna mashabiki Yanga watawapata, wala sio watu wa mpira.
Sio mashabiki wa Yanga.
Kwenda kuzuga tusubiri foleni iishe.
Kwa mfano tuangalie tu mfano mwepesi pale Kidongo Chekundu.
Umeona mechi pale inapigwa saa 12. Ah, muda huu bwana foleni.
Bado.
Subiri nikawaangalia Yanga hapo nizugezuge hapo mpaka saa 2:30 itakuwa foleni ishakata, mimi niamshe.
Nende zangu baadaye.
Au wangapi Yanga tuwapata?
Watakuwa wengi.
Eh?
Kwa Kariakoo unavyojua mimi.
Ai.
Kwanza patakuwa hapaishi watu. Lazima wafunge geti.
Ndio maana Yanga wameng'ang'ania dude likae pale. Chagamba ule msumari wa moto ule. Ule msumari wa moto.
Na Miraji wakianza tu
Alafu tunapigwa hapa.
asa huku.
Hapa uchomoke hivi.
Miraji, tutoke huko kwenye uwanja na nafikiri uwanja utakuwa na mambo mengi kwa sababu kila maendeleo yake atakapokuja bado tutaendelea kuzungumzia. Lakini jana Yanga Princess wameendelea kuwa mateja tena jana. Mmechapa 2-1.
Unajua Chagamba, jana mimi nilikuwepo uwanjani.
Ndio.
Nilikuwepo na ndugu yangu Dosa, nilikuwepo na Salumu. Tukawa tunaiangalia ile mechi na story nyingi sana. Na ndugu yangu Mbegu Selemani, mdau mkubwa sana. Ukienda kwenye tawi la Kijitonyama shuleni pale, huyo ni katibu. Ndugu yangu sana, mabraza, yani hivi ni mtaa mmoja. Mbegu Selemani au unaweza kumuita Batigo Gabriel Batistuta. Alikuwa fundi sana enzi zake.
Ndio.
Ila muda tu ndio ulimuongopea. Ushanielewa Chagamba? Dosa, Mbegu, Salumu wao ni Yanga. Tulivyokuwa tunaangalia ile mechi, wakaniambia mara moja nikwambie kitu. Tunahitaji Arafat tujibu majibu mengi sana kwa maswali ambayo sisi tutayomuuliza.
Sawa.
Kwa sababu Arafati yeye ndo alibeba jukumu la timu ya wanawake.
Na timu ya wanawake ndio.
Lakini mbona ukiangalia hii timu kama vile tumeweka wanawake zetu.
Ngoja kwanza. Yaani akimaanisha nini?
Yaani ile timu jinsi walivyoweka kama wameweka ndugu zao. Yaani wanawake zetu, yani kama vile umemweka mke wako, umemweka dada yako.
Yaani wale kama sio wachezaji.
Sio wachezaji, yani nyinyi ile timu mmeiunda kwa sababu umeona, yani kwa upendeleo bwana, mimi bwana mke wangu bwana hana kazi. Babu nenda pale Yanga pale kacheze.
Kacheze ba. Ndio mchokiona.
Anakwambia sisi hatujawekeza kwa wachezaji, tumewekeza kwa wanawake zetu na kwa ndugu zetu. Hii timu sio kushindana na JKT na Simba. Shansoma, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi pointi ambazo tulizozipata kwa timu hii. Unaweza usiamini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata hizi pointi. Hatuwezi kushindana na Simba. Ushanaelewa? Nikaona sasa hawa watu wa mpira. Kwa hiyo bwana Chagamba, ukija kuangalia viongozi wa Simba wanaosimamia timu ya kike wanajitahidi sana.
Ndio. Na wapo kwenye kadunia tofauti wao na JKT.
Wanajitahidi sana kuwekeza, lakini kiukweli Chagamba wanajitahidi kuwekeza, lakini Simba Queens bado ina safari ndefu sana.
Kwa nini?
Chagamba pale kuna wachezaji wana majina makubwa, lakini jana nimewaona. Chagamba bado sana.
Bado.
Ukimwangalia yule kiungo anamuita Corazon, Vivian Corazon.
Corazon, Vivian.
Chagamba ka drop sana. Labda sijui kwa sababu nimeangalia mechi ya jana. Hapana.
Mbona kama Miraji ndo alimeza mechi?
Hapana, hapana Chagamba. Chagamba wewe mpira hujui. Kweli mimi nakwambia.
Mbona kama
Wewe unaona kaimeza mechi kwa sababu Yanga alikuwa hapo chini. Lakini uchezaji wake ule na Yanga jinsi alivyokuwa chini, kama ndio kiwango chake vile, wana safari ndefu sana Simba Queens kuitengeneza timu ya kushindana kimataifa.
ndio. Hapa tunazungumzia kimataifa.
Kimataifa hapa ndani Chagamba. Sasa kama hapa ndani timu zenyewe kama zile ile ya Yanga wanawake, sasa Chagamba wewe. Si ndio maana.
Sema
Lakini Chagamba kuna winga mmoja anatokea kulia wa Simba Queens, ile mashine.
ile mashine.
Alafu yule goalkeeper, ile mashine.
Ile mashine.
Alafu kuna fullback namba 2.
Ile mashine.
Ile mashine. Chagamba hao yaani hata wenyewe hao wenyewe wanaonisikia.
Hapo na striker mwenyewe.
Na yule striker yule. Ai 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 ai. Yule striker Chagamba ananikumbusha unajua nani? Yule striker ananikumbusha Meddie Kagere. Yule jana ana mambo mengi yule.
Ana mambo mengi yetu mchede golini tu. Na mimi anachonifanya anapiga on target.
Hana mambo mengi. Chagamba ikijamba kakuumiza, kaja chini kakuumiza. Kuna mpira mmoja alitupiwa upande wa kushoto Chagamba.
Akatishi kama anaenda kwenye mapana uwanja afa akaingia ndani akaufinya uwanja. Chagamba alipiga mashine. Yaani baada ya kujijua mimi nipo peke yangu, kuna watu watatu wananifuata, subiri niwalazimishe. Kawalazimisha kwenye mapana uwanja, akafinya uwanja, akasogea akapiga.
Akaiangalia goli.
Nikasema huyu ndo seka ambaye mimi nataka kumuona.
Ile mashine.
Sijui unanielewa? Au Chagamba au na yule amuta Asha Mnuke sijui.
Aisha Mwinuke.
Aisha Mwinuke yule mchezaji. Lakini Chagamba ukimwangalia si yule Vivian, Chagamba kinachomsaidia ni urefu.
Na nguvu pia baadhi.
Na nguvu. Lakini Chagamba akikutana na kiungo ambaye mwenye akili zake. Umeona?
Hatumii nguvu.
Kiungo anafanya utulivu. Chagamba dakika 90 amalizi. 90 amalizi.
Amalize.
Kwa hiyo hayo maeneo wanatakiwa waangalie. Ila goalkeeper Simba Queens wanaye. Striker wanaye.
Alafu golikipa mimi anachonifurahisha
Yule winga, Chagamba yule winga unaweza kusema mwanamume.
Miraji. Hivi umegundua
Kwanza na spidi. Alafu Chagamba anapiga mitungi.
na kumtoka mtu ni kitu chepesi mno.
Yaani Chagamba akikwekea pale ufiki.
Ufiki.
Ufiki. Yule fullback aliyokuwa mkaba yule.
Hapo mwepesi.
Mimi nakwambia Chagamba
Ndio maana alikuwa hapandi.
kama ameingia kwenye basi, kafua viatu, nampa saluti.
Ile alikuwa na mkaba.
Yule kwenye basi kaingia na viatu, yaani hata kushika kamba zile zilikuwa mzito, hawezi kwa ile spidi.
Hawezi. Kwanza akupanda hata mstari wenyewe kuvuka.
Alafu kuna mwanamke mwingine alikuwa anacheza dala pale wa Simba Queens. Ile mashine. Ile mashine Chagamba.
Lakini Miraji yule golikipa wako kwanza ana mwili mdogo ila anapiga.
Chagamba yule golikipa.
Anapiga.
Yule golikipa nimemfuatilia kama mechi mbili ya JKT ya kwanza na Yanga ya kwanza, na jana nimeenda kujithibitishia. Yule kipa unaenda naye hata kimataifa. Lakini kuna baadhi ya maeneo kwenye eneo la kiungo umeona warekebisha. Kama yule demo ndio kiwango chake kipo chini, wamkumbushe majukumu yake, kashuka. Kiukweli kashuka. Chagamba hiyo upinge usipinge, ukweli ndio huo.
Kashuka yule.
Kashuka. Kashuka kwa sababu tuwafuatilia, tujui maisha yao.
Ndio.
Tofauti na wakubwa wa kiume. Tunakutana nao na tunawafuatilia. Lakini wale watu wafuatilia tujui maisha yao. Na mechi ambazo tunazoangalia sisi ni zile kubwa. Sijui unanielewa, zile kubwa ndio tunazoangalia sisi.
Kubwa.
Ushanielewa? Lakini kama ndio mechi imemmeza, si ndio? Ndio maana akawa chini au kacheza kwa sababu hakumaliza, alikuwa majeraha alitoka. Kama alicheza walimlazimisha, alikuwa majeraha. Hapo mimi simdai. Lakini kwa jinsi nilivyomuona jana, Simba Queens wafanyie shida, waeke nini pale? Unakumbuka nilikwambiaga kwa yule Fatuma Densa, unakumbuka?
Mtafute mtu mwingine pale.
Unakumbuka?
Ukasema wewe anacheza kwa experience tu.
Wewe na Isambuzi mkamnitoa akili. Unakumbuka? Nikakwambia Chagamba huyu anacheza kwa uzoefu tu.
Uzoefu.
Lakini ukienda kwenye ubora, kwenye kiwango, Simba Queens hapa afanye jambo. Huyu atakuja kuwaeka uchi huyu. Haya nini? Sasa hivi anacheza.
Hayupo.
Sasa mwangalie yule anaocheza. Yaani mwangalie yule ndio fullback sasa. Yule ndio fullback, yaani namuhesabia anavunja kabisa mistari yake miwili. Tena kwa spidi. Nilikwambia wewe na Isambuzi mkanitoa sana akili.
Isa ndo alikataa.
Mkanitoa sana akili. Isambuzi wewe mara moja tulia, mpira hujui. Mimi nikatulia. Sawa baba. Lakini ameona. Mmeona nikakwambia Chagamba yule anachezea uzoefu tu. Lakini ukisema kwa ubora Simba Queens wakashindane, yule Feti Densa sasa hivi wanatakiwa wampumzishe.
Wamweke pembeni.
Wamweke pembeni, ajifunze au wampanguse kabisa. Walete watu wa kushindana. Haya kipo wapi?
Sasa kama Miraji wewe unahitajika kusajili hao Yanga.
Au Yanga si ndo akina Salumu amekwambia wamepeleka wake zao. Wenye Yanga yao mimi nimekaa nao. Jana nilikuwa na Dosa, nilikuwa na Salumu, nilikuwa na Mbegu Selemani. Bati go, Bati Stuta. Umeona? Katibu huyo tawi la Kijitonyama pale shuleni.
Ndio.
Yaani huyo kokote Yanga ipo.
Wanakwambia yupo.
Yupo. Umeona anakwambia mara moja hapa tumeleta wake zetu hapa. Timu hatuna.
Kwa maana sio wacheza.
Anakwambia hata ile goli moja tulilolipata tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Unajua Chagamba kipindi cha kwanza Simba walivyoikamata mechi, Yanga alikuwa na uwezo wa kufuata lungu 4.
Mapema tu ile.
4 hata 5. Sema Simba kipindi cha pili walivyorudi walikuwa chini, afu Yanga wakafanya sabu, wale waliingia walikuwa hapo juu, umeona wakaruhusu goli la mapema, lakini angalia walivyotulia.
Kwa kipindi Yanga aliona option iliyobaki hapa tu agonge.
Tugonge mechi iliwashinda. Salumu anakuambia hivyo, sisi tumepata goli moja tunacheza vile. Kweli sisi hatujapeleka wake zetu. Angalia. Hapa tumepeleka wake zetu mara moja. Mimi nakwambia ukweli. Arafati anatakiwa atujibu yani majibu mengi sana kwa maswali ambayo tutamuuliza, kwa sababu sisi wenyewe tutamuuliza maswali mengi sana. Mimi nikamuuliza kwani hili chama ndo kachiwa Arafati? Hey, wenyewe ndo wananiambia. Ai bwana kachiwa Arafati hili. Na mwenyewe ndo alisema huku ndo kwake. Nikamwambia bwana Mkulungu afanye kweli jambo. Kama kweli anahitaji ushindani na JKT na Simba, sio kwa timu ile.
Bwana, mimi niseme shukrani sana kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho hivi sasa. Tukutane kesho baada ya mechi za leo kutamatika. Leo ndo FA yenyewe inaanza sasa, robo fainali ndo leo. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.